We are going to work together. We are going to work together to the end. Amen. Amen. Asanteni, asanteni.
Kitale oye! Harambee! Sasa nataka tukaribishe mtoto wetu, President wa awamu ya sita wa taifa la Kenya, the Grand March to State House inaanzia hapa. Tumkaribishe Mheshimiwa Edwin Watenya.
Asante DJ. DJ utasukuma hiyo ngoma mpaka kwa chorus. Kitale oye! Mwana wetu Mulembe. Munanga mulayi eno. Akaleketano munanga mulayi. Sodange oho munanga mulayi. Mimi ndio Sifuna. Mara ya mwisho nilikuwa hapa Kitale na baba, nilikuwa na majina fulani baba alikuwa amenipatia, walikuwa wananiita katibu mkuu wa chama cha walikuwa wananiita naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye bunge la Senate. Lakini watu wa Kitale, mnapojua baba kwa boma akishakufa, wahuni wanaingia pale, wanachukua mjane, wanaingia kwa store, wanaiba mahindi, wanauza ng'ombe za baba. Sasa leo nasimama Kitale, siitwi SG tena, siitwi naibu wa kiranja tena. Kule Taita Taveta waliniambia niwachane na vitu ya SG, wanataka
Gari inaleta shida.
SG ni mbaya ama iko sawa? Unasema SG pia ndio inaweza, SG ndio inaweza. Sasa mimi nataka nishukuru viongozi wote ambao wamefika hapa wakiongozwa na gavana Mheshimiwa Natembeya. Ndugu yangu Natembeya, kwa heshima kubwa na kuomba kuja hapa, naomba komando kuja hapa.
So, gari yetu iko wapi ya town?
Asante DJ, mnamuona vizuri Mheshimiwa Komando, Mheshimiwa Natembeya, mbele ya taifa zima na mbele ya watu wako hawa wa Trans Nzoia, nataka kutoka ndani ya moyo wangu nikuambie asante sana kwa wewe kusema azma yako ya urais utaweka kando, uweze kuunga mtoto wenu Mheshimiwa Sifuna. Mheshimiwa Natembeya, mbele ya watu wetu hawa nataka niseme I am not better than Natembeya, lakini kumekuwa na kasumba hapa Western, hakuna siku viongozi wakuu wanasikizana. Sisi tuliketi kwa masaa 10 kwa nyumba ya huyu Mheshimiwa Natembeya hapa Kitale, na tukakubaliana kwamba lazima tumalize kasumba iliyoko hapa Western, tuweze kuongea lugha moja na tuweze kutembea pamoja. Asante sana ndugu yangu, historia itakapoandikwa itasemekana yule ambaye alileta umoja wa nchi ya Mulembe ni Mheshimiwa George Natembeya.
na ututawale bwana. Hawezi kutuua na ututawale. Mimi najua hapa Kitale na nyinyi pia mna uamuzi. Nyinyi mna uamuzi wa kufanya. Mnanisikia vizuri? Mnaniona vizuri? Sasa niko na ripoti yenu. Tulia kidogo.
Niko na
Ripoti yenu. Mimi pamoja na hiki kikosi cha Linda Mwananchi tumetembea Kenya mzima. Tumekuwa kule Pwani, kule Mombasa, kule Taita Taveta, na Mheshimiwa Mwashako yuko hapa anawaambia huko hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Kisumu na Mheshimiwa Orengo na Babu watawaambia hakuna kura ya Kasongo katika Luo Nyanza. Tumeenda Umasaini, mmetuona Kajiado, mmetuona Narok, hakuna kura ya Kasongo kule. Tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo. Anasema kura yake iko Kitale. Kitale oye! Kitale oye! Nataka mseme asikie, hapa kuna kura ya Kasongo. Pale juu kuna kura ya Kasongo. Hapa katikati kuna kura ya Kasongo. Hapa kunayo kura ya Kasongo. Kitale mnasemaje? Kitale mnasemaje? Huku pia ni wote. Huku pia ni wote. Onyesha kwa kidole tuone. Asante sana. Asante. Nataka nimalize kwa kusema sisi baba alitufunza siasa za maadili. Sisi baba alitufunza siasa za maadili. Tunataka turudishe nchi hii yetu kwa maadili ya kidemokrasia, ya kuheshimu haki za kibinadamu na utawala wa sheria, sio utawala ya Kasongo. Mnanielewa hii? Kwa hivyo tukafaulu kutoa hii mwanaume na tutafaulu kwa sababu tumejipanga sawasawa. Nataka niwajulishe watu wetu hapa mkoa ya kwamba lazima sisi kama viongozi wa upinzani tutoe kandidati
tutoe mmoja ili akutane ana kwa
ana na huyu jamaa anaitwa Kasongo. Tutaenda kule Mlima Kenya.
Asante. Asante sana. Asante sana Kitale oye. Munaniruhusu niende nitafute kura kule mlimani? Munasema tuende mpaka Luo Nyanza tutafute kura, tuingie Ukambani tuwaingize box. Nataka na mahali hamtaki tuende. Watu ya Bomet wakituitia kura mtakubali? Watu ya Eldoret wakisema kuna kura yetu tuende, tutembee kila mahali. Munanituma nitafute kura Kenya mzima? Asanteni sana, na mimi sitawaangusha. Mungu awabariki. Sasa kwa nafasi hii nataka msikize viongozi wengine ambao wametembea hapa, na mheshimiwa anatembea mwenyewe atawakaribisha. Viongozi wengine ambao wametembea hapa, na mheshimiwa anatembea mwenyewe atawakaribisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kesho tupatane Bungoma. Kesho tupatane wapi? Asante sana.
Haya, harambee! Si mngependa msikize mama pia, si ndio? Ningependa nimkaribishe Mheshimiwa Kawira Mwangaza, former governor wa Meru. Karibu mami.
Ara Kitale oye! Kitale oye! Mimi naitwa Kawira Mwangaza, nimetoka upande wa Meru County, na huko pamoja na kusema one term, tunasema tunafagia wasaliti wote. Nikisema harambee, tunasema fagia. Nikitaja mtu tunafagia, kwa sababu lazima tufagie watu ambao hawana maendeleo. Leo nimekuja kutoka Meru ili tuweze kusupport kijana wa hapa Sifuna, na huko Meru wameniambia wanakaribisha Linda Mwananchi wakuja tutembee pamoja. Harambee! Harambee! Tunataka kufagia Kasongo asikie akiwa State House. Kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! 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 Kasongo! Ufukara! Mashetani! Magonjwa! Wezi! Wakora! Harambee! Asanteni, Mungu awabariki sana.
Harambee! Nataka kuwaletea seneta wa Kakamega, Daktari Boni Khalwale. Mheshimiwa Boni Khalwale.
Thank you. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Bana beru balio digitai. Oh, bana beru. Bana beru. Hapa kama the only standing elected member of parliament mwenye alikuwa na Michael Kijana Wamalwa wakati Wamalwa alikuwa wa rais. Nimekuja kumtia moyo tangu George Captain alale, tangu Martin Shikuku alale, nimekuja kumtia moyo kwamba nyinyi watoto wenye tulizaa sasa mmekomaa na nyinyi ndio rika ya Sifuna. It is your time. Walio wa Kitale, I am a very experienced public servant. I am a very experienced parliamentarian. Nimekuja kumwambia kwamba vuguvugu la shinda mwananchi, vuguvugu la linda mwananchi. Kiti ya kwanza ya gavana itakuwa ya Kitale ya George Natembeya. Kiti ya pili ya gavana wa shinda walinda mwananchi atakuwa gavana wa Vihiga Godfrey Osotsi. Gavana wa tatu wa vuguvugu la linda mwananchi atakuwa Imbuli Umutakatifu Fighter Dr. Boni Khalwale. Na huyu Sifuna lazima walio wote mjue atatumia mimi na George Natembeya na Godfrey Osotsi kuzungumza na Riggy G, tutawapembeleza. Kuzungumza na Orengo tutampembeleza. Kuzungumza na Kalonzo tutampembeleza. And Mheshimiwa Sifuna will be the compromise candidate. Sifuna will be the president of Kenya. Walio jambo langu la mwisho, nina muomba muniache nimwambie Mheshimiwa Rais, Mr. President, unakumbuka ulikuwa umeshindwa kuingia Luhyaland, alikuwa mimi mwenye nilikuingiza. Mr. Rais, nimeshangaa umekejeli jamii yangu kwa maneno ya mila na utamaduni wetu. Ruto, sikia vizuri, tarehe 18 mwezi wa 12 2018, mila na utamaduni wa bullfighting ndio nilitumia saa 12:30 asubuhi, ndio ukaingia Malinya, ndio ukaingia Luhyaland. Ruto, even if you don't respect me,
Even if you don't respect Natembeya, sikia kwamba jamii yetu lazima iheshimiwe. Funga, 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 funga. Bana Baru, fungeni vizuri, fungeni vizuri. Bana Baru, mashetani ya Musalia na Wetangula na Oparanya na Oduori, chama cha UDA na ODM na broad based tawe. Abasahulu balokanga na bashiana bana babandu tawe. Alafu tunataka Mheshimiwa Edwin Sifuna awe rais wa Kenya. Edwin Sifuna. Sikia Sifuna. Thank you. Don't go. Haya, Waluhya, kazi yangu ya mwisho. Munaona huyu mwanaume, nimetembea na Member of Parliament of Shinyalu Kizito Mukali aliyestaafu. Nimetembea na Member of Parliament Lisamula Nami amestaafu. Nimetembea na mwenye atakuwa MP Malava anaitwa Edgar Lusweka ako hapa. Kakamega County has decided kama nyumba ya kwanza ya Waluhya kwamba kiongozi wetu atakuwa Edwin Sifuna.
Asante, asante Senator. Yule anafuata kwa haraka kabisa ni Mheshimiwa Momoima Onyonka, Senator wa Kisii.
Your Excellency, Mulembe, Mulembe handi, Mulembe mwa, Mulembe twa twa. Nina maneno machanga sana kutuambia. Number one, tafadhali vijana kidogo tu. Number one, nimewaletea salamu kwa kutoka mzee anaitwa Kalonzo Musyoka, mmepokea? Nimeleta salamu kwa kijana ndugu yetu anaitwa Fred Matiang'i, mmepokea? Nimeleta salamu kutoka kwa mheshimiwa wa Munyoro, umepokea? Nimeleta salamu kutoka ndugu yetu Justin Muturi, mmepokea? Nimeleta salamu kutoka kwa Martha Karua, nionyeshe. Sasa nyinyi watu wa Mulembe, wacha niseme hivi, ekeromo mromo busia wenda iburu igakogenda ochikwaroka ekerakwaroka omoko mokoba gochiawese nyangi ekale omwana oyo Sifuna nkomoira tore iguru mwanchire tomoire iguru. Mheshimiwa Sifuna, nimesema ukiingia State House hata mimi ununulie baiskeli. Si hiyo ndio maneno? Mheshimiwa Natembeya, we thank you. Thank you for taking a young man and molding him. That is what we are doing with Matiang'i. These men are going to work in government. We will remove Ruto. Ruto alisahau hivi. We will remove Ruto. You cannot kill our people. You cannot steal our farms. Hata huyu Ruto anaiba mashamba ya ABC bwana. Huyu Ruto anaiba, huyu Ruto anaiba hata Kenya Seed. Wewe ndugu yangu Sifuna, Mungu akikujalia uwe president mwezi wa 9 next year, Unarudisha mashamba ya serikali, unarudisha hata Kenya Seed. Mupigie huyu mzee kura zake za ugavana. Asante sana. Na kuna kijana hapa Trans Nzoia tunapendana sana, anaitwa Caleb Amisi, mumsalimie, ni rafiki yetu pia. Na huyu anaitwa Waswa. Waswa atasimama kura hapa Trans Nzoia. Mbia mono ya sawa sesenie DJ. Mimi ni Mkatoliki, niwekee wimbo wangu. Kazi niliulizwa nifanye, nishafanya. God bless you sir.
Asante, asante Senator. Harambee! Wanaume wanaongea sana, si ndio? Faith Odhiambo. Faith, kuja mbio. Ukuja salimia watu. Huyu mrembo alikuwa president ya mawakili wote katika taifa la Kenya. Huyu ndiye alikuwa anatetea Gen Z. Yayo. Hizo ni zenu.
Mrembo basi. Walio mmenikaribisha. Mmenikaribisha. Naona hapa mnapenda wamama, mnatupenda. Mama wanasema hii ni supu. Hii ni supu. Na tunaikula na nini? Tunakula na nini? Harambee! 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 Leo tuko na maneno kidogo ya kusema. Ya kwanza, vile nilikuwa tukikuja huku, tuliona mimea mingi imepandwa. Lakini je, hii mahindi yetu tunapata maji? Tunapata maji kweli? Na tena gavana yetu amesema hapa ndio food basket. Komanda amesema hapa ndio food basket. Lakini bila maji hatuwezi kupanda mimea. Na pia maneno ya mbolea ndio issue ya pili, atapata. Atapata. Mkuwe wapole, mkuwe wapole. Harambee! Harambee! Kitu ya muhimu ni kwamba leo tumekuja na kijana yenu Edwin Sifuna. Mliona wiki iliyopita alienda Kisumu na gavana Orengo na karibu waue leaders wetu. Tutakubali hiyo? Tutakubali hiyo? Pia Osotsi alikuwa huko Kisumu. Mliona alijaribu kuua Osotsi. Na pia jana wakasema watajaribu kuua party leader wetu. Tutakubali hayo? Tutakubali hayo? Na pia wakashika vijana wetu. Tunasema tawe. Tunasema nini? Hakuna kushika vijana wetu. Na ya pili tunakataa, hakuna kuua viongozi wetu. Tunalinda viongozi wetu hadi tufike wapi? State House. Hadi wapi? Asanteni.
Haya, tunaendelea mheshimiwa. Asante sana Faith. Sasa wacha tumkaribishe senata wetu, incoming governor wa Vihiga County, Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
Oh. Haya, Kitale oye! Hebu nione salamu ya Edwin Sifuna. Mimi ndio Godfrey Osotsi, seneta wa Vihiga na incoming governor wa Vihiga County.
Na nataka kusema hivi, jamii yetu mnisikize. Ya kwanza, huyu kijana Sifuna ameumizwa sana ndani ya chama cha ODM. Ngoja ngoja kwanza, babu atakuja baada ya mimi. Tulia, tulia. Huyu Sifuna ameumizwa sana ndani ya ile chama cha ODM, na mimi na Sifuna sisi ndio maseneta wawili wa Waluhya ambao walichaguliwa wanakaa kwa Senate. Wakati walianza kumsukuma, mimi nilikataa, nikasema wakisukuma Sifuna hata mimi nitaenda. Nilienda, sikuenda. Na ile uchungu ambayo Sifuna amepitia, wamemnyang'anya viti yake yote, hata mimi wameninyang'anya, wakanidhulumu mpaka wakanitumia majambazi kule Kisumu waniue. Simuliona? Simuliona? Sasa kama mliona hiyo, mtaunga tena hii chama ya ODM mkono? Hebu tufunge. Tufunge. ODM, Oburu, Junet Mohamed, Gladys Wanga na wale wote wanatembea kwa ODM. Ya pili, ngoja ngoja kwanza. Haya, ngoja ngoja kwanza. Ya pili, sisi munaona Linda Mwananchi tumejipanga. Munaona viongozi Kenya mzima. Na hata Mheshimiwa Natembeya amesema anatembea na sisi. Mheshimiwa Khalwale anatembea na sisi. Na wengine wote, hata my former governor Karanga yuko hapa anatembea na sisi, atapewa nafasi aongee. Sisi tunasema hivi, sisi tunasukuma mpaka mwisho, lakini hatutaki mchanganyiko. Hatutaki mchanganyiko. Chama tunaenda kuwatengenezea, tuwaletee. Sifuna ataleta chama yake, si ndio? Baada ya kuongea na hao wengine. Kwa hivyo sisi wakati huu mtu asiwaambie kwamba Linda Mwananchi iko na kala fulani, bado tunakuja. Ya mwisho tunasema hivi, Mheshimiwa Edwin Sifuna, niliangalia ile opinion poll nikaona umekaribia Ruto, imebakia 9 points peke yake. Mimi naona ikifikia Novemba Sifuna atakuwa amepita Ruto. Atakuwa amefanya nini? Sasa kwa hivyo mimi nimesikia ukisema ati utaenda kwa meza uongee na wenzako. Mimi nataka uende kwa hiyo meza, lakini uende kwa hiyo meza kama presidential candidate wa Linda Mwananchi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa wacha sasa Babu Owino akuje.
Kidogo kidogo. Harambee! Harambee! Tulieni. Abu mali lenyo.
Acha niongee bwana. Wachana na hizi mambo za maprotocol boss.
Wape kitu bwana. Sawa. Sana wewe. Halo. Harambee! Mimi nimemaliza awamu ya kwanza, ninaenda kwa awamu ya pili. Nampatia Mheshimiwa Jack Wamboka awaite wabunge, akianza na Mheshimiwa Babu Owino.
Bandu bako Mulembe, tupatie salamu ya Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, Edwin Sifuna. Sasa wananchi, wacha niwaambie, sisi tumeamua Edwin Sifuna ni presidential candidate. Baada ya Edwin Sifuna, kaunti ya Nairobi ni ya maana sana, na tuko hapa kuambia Waluhya wote ambao wako kaunti ya Nairobi, mnasikia watu wetu, kabila zote, Wakikuyu wote, Wakisii wote, Wakamba wote wako kaunti ya Nairobi. Sisi gavana wetu anaitwa Babu, anaitwa Babu. Baada ya baba, ndugu yangu Babu Owino, gavana wa Nairobi. Chini kwa chini.
Wamama mwe, wamama mwe. Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Tumefika tujafika? Kitale tuko hatuko? Nataka nichukue nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukuje hapa siku ya leo kama viongozi wote wa Linda Mwananchi. Siku ya leo tuna jambo chache. Tunataka wananchi wote wa Western waungane na Wakenya wengine. Hii nchi itajengwa tu kama tumetoa ukabila. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Unajua shida ya Mjaluo ndio shida ya Mluya. Unajua shida ya Mkikuyu ndio shida ya Mkalenjin. Shida ya Mkamba ndio shida ni ya Mkisii. Na tunajua ya kwamba hapa nchini Kenya mtoto ambaye ni wa Mluya akifukuzwa shule ama karo ya shule ikienda juu, inaendea juu mtoto wa kutoka Western. Vile vile karo ya shule inaendea juu kwa mtoto ambaye anatoka Central, mtoto ambaye anatoka Nairobi, mtoto ambaye anatoka Rift Valley, mtoto ambaye anatoka Nyanza. Kwa hivyo hii nchi, shida ya Mjaluo ndio shida ya Mkikuyu, na shida ya kwanza ni gharama ya maisha. Gharama ya maisha iko wapi? Gharama ya maisha iko wapi? Shida ya pili ya Mkenya ni corruption. Ile pesa ambayo inafaa ilete mabadiliko na maendeleo, hiyo pesa inatumika vibaya, hiyo pesa inaibwa. Mtakubali hamtakubali? Mtakubali hamtakubali? Shida ya tatu ya Mkenya ni ukosefu wa kazi. Hao vijana ambao wako hapa, mliambiwa ya kwamba mtapewa kazi. Mko na kazi? Wewe uko na kazi hapo? Pale nyuma uko na kazi? Na pale kando uko na kazi? Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba kila mwaka tutakuwa na 1 million jobs. Lakini siku ya leo kazi muhimu ambayo serikali inapatia vijana yetu ni kazi ya kuajiri vijana kama goons. Kijana anapewa 500, kijana anapewa 1000 ili anyonge kijana mwenzake, ili auwe kijana mwenzake. Mtakubaliana na hayo? Jambo nyingine, hapa Kitale, hapa Trans Nzoia, tunajua hii county kama the basket, the bread basket ya nchi ya Kenya. Hii Kitale kuna mahindi. Mahindi ya Kitale, mahindi ya Trans Nzoia imetosha kulisha Wakenya nzima hapa nchini. Lakini ukiona wakulima wetu wanapewa fertilizer na fertilizer ni mchanga. Ukiona wakulima wetu wanapewa fertilizer na wanapewa acid. Ukiona hiyo fertilizer imechoma mahindi kwenye mashamba. Nilipokuwa nikikuja hapa nikaona mahindi saizi imekauka. Vijana ria, mtakubaliana na hayo? Kwa hivyo tunasema hii nchi imejengwa na jasho la wakulima, lakini ukulima imeharibiwa. Hii nchi imejengwa na jasho la vijana, lakini vijana hawana ajira. Hii nchi imejengwa na jasho la wazee wetu, wafanyikazi, wafanyabiashara, lakini nchi imeharibika. Kwa hivyo tunasema 2027, kijana yote ambaye ako hapa, mama yote ambaye ako hapa, mzee yote ambaye ako hapa na ambaye ananisikiza, chukueni kura, mpige kura 2027, kisha usingoje kura ihesabiwe. Tutaenda State House tukingoja kura kikihesabiwa huko ndani. Jambo la mwisho, huyu kijana wetu Sifuna, huyu kijana wetu tutashika yeye, tutaenda na yeye mwendo, kwa sababu huyu Sifuna ni mmoja wetu. Na nyinyi mnasema nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Wale ni nani? Pale ni nani? Tutashikana na Sifuna, tukimpeleka juu, Babu Owino atakuwa gavana wa Nairobi 2027. Na tunasema ni Babu kwa sababu, na bila babu ni, bila babu ni pale nyuma, bila babu ni hapa mbele, bila babu ni, na baada ya baba ni.
Na hata bila sababu ni asanteni sana. Sasa nataka nichukue nafasi hii.
Ebu patia gavana Babu Owino, mpatie support, mpatie support, mpatie support ya Babu Owino. Sasa tunataka kuwaletea gavana Wycliffe Wafula Wangamati, kiboko ya Moses Wetangula kule Bungoma.
Muda. Ngoja. Vandu vava Mulembe. Mulembe swa. Hebu nipatie kwa mkono ya Sifuna, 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 Sifuna. Harambee! Harambee! Mimi nina mambo mawili peke yake. Kwanza kusema kuwa marafiki wetu wa hiyo saidi ingine wakiongoza Mudavadi, Weta na Oparanya wanasema wanataka kuongoza mpaka 2032. Nyinyi mnaongoza mpaka 2032? Si tunamalizana 2027? Si tunamalizana Sifuna 2027? Ya pili, nataka kushukuru Gavana Natembeya. Yeye amewezesha sisi tuungane. Yeye kukubali kuunga Sifuna amefanya Waluhya tukubaliane. Kwa sasa mimi nasimama hapa, nataka kuuliza kijana wetu Eugene Wamalwa pia akuje nyuma atembee na sisi. Mnakubaliana na hiyo? Mnasema Eugene akuje pia asunge nyuma yake. Ya mwisho, bandu befwe ebekhwenya Sifuna ino wefwe efwe uli bena mwana orosali wefwe Trans Nzoia yino khuli nende chikura karibu 300,000 nicho mukharejesta ta. Kenyekhana murure murejeste so that khuyete Sifuna chikura. Hebu nipatie kwa mkono ya Sifuna tena. Harambee! Harambee!
Sasa nataka niwaletee chuma ya Kabuchai, Linda Mwananchi damu, mbunge wa Kabuchai Joseph Majimbo Kalasinga.
DJ. Bantu bekitali mulembe. Mulembe swa. Mulembe mia. Niko na jambo moja peke yake. Hili jambo mimi na namna hii. Yes, kuongea mtaongea. Kama viongozi tutawatuma muende muongee. Lakini baada ya kuongea, sisi watu ya Trans Nzoia na Western tumeamua hapa kwamba mwenye atakuwa kwa ile tiketi ya kuwa rais wa nchi hii atakuwa Edwin Sifuna. Kama kuongea, enda ongea, kubaliana, lakini sisi tumeamua atakuwa Sifuna kwa hiyo ballot paper. Mimi niko hapa rafiki yangu ambaye anaitwa Emmanuel Waswa. Huyo ni rafiki yangu, siku moja natembea tukionana. Mungu wa amani akawabariki. Weka Kitale mulembe mlibalamu. Kumwaka kuno kuminya. Kulaminyanga. Omwana Sifuna ene moniliho. Sifuna emoniliho. Emoniliho. Kumureba. Ukugabanyokawe.
Haya, hebu nionyeshe harambee! Hapana, Sifuna nataka kuona one term. Sifuna nataka kuona one term. Harambee! Nataka kuwaletea mrembo wetu kutoka mkoa wa anaitwa Pauline Njoroge. Pauline Njoroge, dakika moja.
Wananchi wa Kitale, hamjambo? Hamjambo? Hi cousins. Hi cousins. Mimi Kutoka